Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, tunakupendeni kwa ajili ya Allah. Tupo katika chaneli yenu, chaneli ya Waislamu wote ulimwenguni, tukiendelea kuelimishana na kufundishana na kukumbushana ibada nzima ya Alhajj, kwenda kuhiji Baitullah subhanahu wa ta'ala Alharam. Na tulikuwa tumezungumzia mambo mengi hapo katika kipindi chetu cha kwanza. Tupo katika kipindi cha pili insha Allah taala, tukizungumzia namna ya kujiandaa, vipi alhaj ajiandae vyema, ajiandae vizuri na ibada nzima ya alhaj. Jambo la kwanza kabisa na ni muhimu kulizingatia ni kwamba Muislamu au alhaj anapoamua kufunga safari ya alhaj, kwanza amtakasie Mola wake subhanahu wa ta'ala ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumbuka alipokuwa ameanza kuzungumzia alhajj alisema nini? Walillahi ala nnasi hajjul bait man istataa ilayhi sabila, ni kwa ajili ya Allah, yani kwa ajili ya Allah. Walillahi ala nnasi, kumbuka ni kwa ajili ya Allah peke yake. Allah amewafaradhia, imewajibikia watu kwenda kuhiji. Kwa hivyo ibada yako ili iende sawa, usiende kwa sababu urudi uite alhaj, usiende kwa sababu ya vyeo vya dunia, usiende kwa sababu ya biashara za Makka, bali uende ili iwe ibada au alhajj almabrur, ili urudi kama siku uliozaliwa na mama yako, huna dhambi wala hata moja. Lazima ibada hiyo ije iwe kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo jambo la kwanza muhimu kabisa ya Muislam, na kuomba mtakasie Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ambaye alisema wama umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu ddin, nao hawakuamrishwa isipokuwa wapate kumwabudia Allah kwa kumtakasia ibada. Kwa kumtakasia ibada ina maana kuzileta kwa ajili yake bila kumshirikisha na chochote. Na bila shaka ndugu zangu Waislamu, jambo la pili muhimu katika sehemu yetu ya leo ni kuleta toba nasuha ya mbele ya kila dhambi katika madhambi ambayo wewe unayajua zaidi kuliko mtu yote. Huenda kuna madhambi ya kificho, kuna madhambi ambayo unayajua mwenyewe katika maisha yako unayafanya. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa jambo muhimu kabisa ili aende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala msafi safi safi bila dhambi, alete toba nasuha mbele ya kila dhambi. Ikiwa madhambi hayo ni makubwa, toba inatakiwa iwe ni kubwa zaidi. Ikiwa madhambi hayo ni madogo, lazima Muislamu aende kwa Allah akiwa hana haya, aende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa hana haya madhambi ambayo yanaweza kuwa sababu ya kutokubaliwa ibada yake al-hajj, hasa tukizungumzia yule ambaye al-musir anayeng'ang'ania kuendelea na madhambi hata baada ya kurudi katika ibada yake ya al-hajj. Kwa hiyo toba ni kitu muhimu. Jambo lingine, awaachie waliomlazima matumizi ya kutosha hadi arudi. Na maana watoto wake, mke wake, familia yake, kama wazee wake ndio anayewatumikia, kuna yatima labda ndio anayewatumikia. Fa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati, kila mchunga ataulizwa na Allah kile ambacho anakichunga, vipi alikichunga. Kwa hiyo uwaachie wanaokulazima matumizi lazima hadi kurudi kwako. Ina maana uhakikishe kwamba kama ni riali 500 zitawatosha, basi wape 500 wa ziada kidogo, huenda mtoto kaugua. Kama ni shilingi 10,000 zitawatosha, 100,000 zitawatosha, wape 100,000 na kidogo, huenda ikatokea dharura hii au hii au ile, wakaingia katika hali ya dhiki. Kwa hiyo waachie matumizi, hakikisha vyakula vya kutosha vipo pale, mavazi yao yako sawa, vinywaji na kila kitu, lillahi alhamdu wal minna. Uende ukiona kwenda huko, watoto, mke wako wanakuwa wanakuombea dua ya kheri, baba akubaliwe ibada yake. Jambo lingine la nne, alipe madeni yake na arudishe vilivyomlazimu kama ni amana za watu. Ina maana kama una deni, kwanza ni jitahidi sana ulipe madeni. Na kuhusu swala lazima la madeni tumelizungumza vizuri kabisa katika kipindi chetu cha kwanza. Kwa hiyo arudishe vile vile amana na yale yalikuwa yamemlazimu juu yake. Ina maana kama una amana ya mtu lazima uandike katika usi, kama unaweza kuvirudisha. Kama una amana ya mtu na unaweza kuirudisha, al-aula wal asah, na bora zaidi uirudishe kabla hujafunga safari ya al-hajj. Na kama itakuwa kuna ugumu fulani au mwenye amana hayupo, basi hakikisha amana ile umeiandika vile vile katika usia wako.
Usiache kuandika amana za watu. Huenda subhanallah taala ukaenda safari haji alafu usirudi tena. Watu wako ambao wanajua katika benki kuna 10,000, kumbe 9,000 sio zako, ni ya kwako ni moja tu. 9,000 zote zinaingia katika urithi. Umeenda akhira ukiwa umebeba majukumu ya amana za watu. Kwa hivyo kama una amana kuanzia sindano hadi ndege, basi andika katika usia wako kwamba kuna amana dhahabu katika kabati, au nimezifukia sio shambani, au zipo wapi. Andika, hakikisha warithi wako watajua kuzifikisha kwa wahusika. Tena andika na namba ya simu ya mwenye amana. Kwa hiyo tumezungumzia hilo swala, nafikiri limefika na limefahamika. Ama kuhusu swala lingine la tano, ajichukulie mahitaji ya safari ya kutosha. Nimezungumzia kwamba mzigo mwema kabisa na mzuri ama atakao ubebe ewe alhaj ila baitullah subhanahu wa ta'ala ni taqwa ya moyoni, ucha Mungu ambao utakuacha ibada yako iwe hivi kabisa. Na vile vile namba 6, aandike wasia kwa na yale yote aliyolazima. Yani mtu lazima, ndugu zangu Waislamu, awe ameandika usia wake, ikiwa anakwenda katika safari ya alhaj au yupo nyumbani. Usia inatakiwa Muislam asilale siku mbili isipokuwa usia wake umeshamwandika. Na hii ndio namba 6, uandike usia wako na uandike katika usia huo haki zilizokuwa zimekulazimu. Kwa tumeelewa ndugu zangu Waislamu vipi mtu anatakiwa ajiandae kuhusu swala zima la safari ya Hajj. Lakini bado ndugu zangu Waislamu, kuna mambo mengine muhimu ambayo yanakuhusu wewe alhaj kabla ya kwenda alhaj. La kwanza kabisa, jifundishe namna ya kuhiji. Ndio maana channel yenu, channel ya Istiqama, imeamua kuchukua hatua hii ya kuelimisha na kufundisha mahujaji vipi waende kuhiji, hija iliyokuwa sawa, hija itakayowaingiza peponi biidhnillahi taala. Sema amin. Kwa kwanza kabisa, jifundishe namna ya kuhiji. Usitegemee kwamba nitauliza waliokwenda hija mara nyingi. Unajuaje kwamba waliokwenda hija mara nyingi wanaihiji, walihiji hiyo hija sawa sawa? Allah katika Qur'an anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua kama nyie hamjui. Kwa hivyo wakumuuliza sio aliyekwenda mara nyingi, wakumuuliza ni anayejua, kama ni shekhe ambaye amechaguliwa na msafara wenu ili awe wakuulizwa na kufundisha watu hija, huyo ndio kumuuliza. Au kama kuna mufti katika msafara wenu, au kama kuna ahlul ilm, wanazuoni katika msafara wenu au wenye elimu, hao ndio kuuliza. Lakini usiseme nitauliza walikwenda mara nyingi. Huenda kuanzia hija yao ya kwanza wanafanya kosa juu ya makosa. Kwa jifundishe, na hii nasaha muhimu sana. Mtu lazima ajifundishe namna ya kuhiji kabla ya kufunga safari, na wakati upo wa kutosha, lillahi alhamdu wal minna. Kuna vijitabu vidogo vidogo vinavyoelimisha mukhtasari wa alhaji. Simu yako ya mkononi itumie, kuna application ngapi ambazo zinafundisha masala ya haji, na Waislamu hawakhtalifiani sana katika swala la alhaji, isipokuwa khilafu ndogo ndogo kabisa, lakini kuna application nyingi katika simu yako ya mkononi, itumie katika kuelimika swala zima la alhaji, uende ukiwa unajua, kwani Allah subhanahu wa ta'ala haabudiwi bila elimu. Alafu kabla ya kusafiri, muhimu sana uwe umeunganisha undugu wako na uwafanyie wema ndugu zako, baba yako, mama yako, ndugu zako wa karibu, wajomba, mashangazi, mama wadogo, watu wafanyie wema. Usiende alhaj ukiwa umewakata ndugu zako, umemkata mzazi aliyekuzaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la yadkhul jannata qati' fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum. Kuna aya, kuna hadithi kalikali ndugu zangu Waislamu ambazo zinazungumzia watu waliokata ndugu. Utaenda aje kuhiji, utaenda na uso gani kuhiji Baitullah subhanahu wa ta'ala haram ukiwa umemkata mama yako, baba yako, dada yako, ukiwa umekata ndugu? Kwa hiyo kwanza kabisa unganisha undugu, kama ulikuwa umemkata au mmekasirikiana ndugu yako, jitahidi haji hii iwe ni kheri, ilete muungano wa kuunganisha undugu ambao utaleta kheri na kukubaliwa ibada yako ya haji. Vile vile safiri na mahram, jitahidi uchague maharim ambao watakaosafiri, kama ni baba, kama ni kaka, kama ni mjomba, kama ni baba mdogo. Lakini kujifungia safari ya kulazimisha ikubalike, shekhe, haiwezekani. Hasa nazungumzia huyu dada yangu Muislamu.
Ikiwa utakosa kabisa, nasema umekosa kabisa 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 mahram na uwezo wa kiafya, uwezo wa kimali na amani ipo ya kwenda kuhiji, basi ipo ruhusa kwa maulamaa wetu ya kwamba mwanamke anaweza kusafiri kwenda hiji kwa sharti hili. Isikie vizuri, fungua masikio yako na moyo wako na lielewe vizuri. Wanasema anaweza kwenda kuhiji kwa sharti hili, achague msafara wa kundi la wanawake waliokuwa na waume zao waaminifu. Narudia tena, achague msafara, kundi la wasafiri lilikuwa limejaa wanawake wenye waume wao waaminifu. Hapo watakuwa wameenda na kundi lilikuwa sawa, kwa sababu wanawake hao watamsaidia kama itatokea chochote. Kwa hiyo mahram ni muhimu sana. Yule ambaye hafai kukuoa ndio usafiri naye, usiende bila huyo ila katika dharura ambayo nimeitaja hapo punde. Alafu aga nyumba yako rakaa mbili, na nasema kama rakaa mbili zozote zile ambazo nitazitaja katika vipindi vya Alhaji vitasomwa katika rakaa ya kwanza Surat Al-Fatiha Alhamdu, na rakaa ya pili Surat Qul Huwallahu Ahad au Surat Al-Ikhlas. Kwa hiyo aga nyumba yako kwa rakaa mbili kabla ile robo saa ya kabla kutoka nyumbani, ile nusu saa kabla ya kutoka nyumbani, dakika kadha kabla ya kutoka nyumbani, chukua udhu, tawadha udhu wa sala, nenda kasali kwa ajili ya Allah akupe taufiki ya safari yako, umuombe dua kwamba aifanye ibada yako iwe haji mabrur, haji ya sawa. Alafu funga safari yako baada ya rakaa mbili. Alafu unatakiwa, unajua mtu unapokwenda katika alhaj unafunga safari kama safari ya akhira, shekhe, unamwendea Allah kwa sababu ya akhira yako. Kwa hiyo inatakiwa mambo ya dunia dunia sana yaache, viwanja na sio kama inakatazwa kabisa, lakini kidogo hebu fanya dhikri kwa wingi, alafu uwe wa kumsalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yako. Usisahau dua ya safari, usisahau kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akusahilie safari yako, dua ibada yako ya alhaji. Kwa hiyo uwe mwingi wa dhikri ya kumdhukuru Allah, hasa shikamana na albaqiyat as-salihat katika safari yako. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Shikamana sana, la hawla wala quwwata illa billah, subhanallah wa bihamdi, subhanallah alazim, allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Msalie sana Mtume, leta dhikri kwa wingi, uwe mtu wa kumdhukuru sana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ikiwa upo katika safari ya hajj au safari nyinginezo, na popote pale utapokuwa, basi mdhukuru sana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sema subhanallah, sema alhamdulillah, sema la ilaha illa Allah, hadi tutapokutana katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo. Kaa hapo hapo, tegea masikio yako, upo na channel ya Istiqama. Tutakutana insha Allahu taala.
Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Tumerudi tena ndugu zangu Waislamu katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo, tukizungumzia swala zima la alhajj, swala la alhajj ambalo lazima Muislamu alielewe vizuri ili ailete haji kama alivyoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kama alivyoisunnia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika sehemu yetu ya pili ndugu zangu Waislamu, tunazungumzia miqati, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa wattaquni ya ulil albab. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hija ni miezi maalum, na anayekusudia kufanya hija katika miezi hiyo basi asiseme maneno machafu wala asifanye vitendo vichafu wala asibishane katika hija, na kheri yoyote mnayoifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaijua. Na jitengenezeeni zawadi, jitengenezeni mzigo mzuri, na hakika bora ya zawadi mzigo ulio bora ni uchamungu, kama nilivyotaja katika vipindi vilivyopita. Mzigo mwema na mzuri ambaye utakaobeba ewe Muislam katika safari yako nzima ya maisha, hasa safari nzima ya alhaji ni uchamungu. Allah anasema wattaquni ya ulil albab, na nicheni mimi Allah enyi mliokuwa na akili. Kwa hivyo Waislamu, Hii ni dalili tosha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka tubebe uchamungu, na amezungumzia swala zima la miqati. Na miqati, ndugu zangu Waislamu, tuelewe kama kuna miqati ya wakati na miqati ya pahala. Ama Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa anazungumzia miqati ya pahala akasema sallallahu alayhi wasallam, hunna lahunna waliman ata alayhinna min ghairi ahlihinna mimman arada alhajj wal umra, katika Bukhari na Muslim. Anasema sallallahu alayhi wasallam, miqati kwanza, ndugu Waislamu, ni pahala ambapo unapofunga safari yako lazima upitie hapo. Hapo ndio utaanza ya ima ibada ya haji yenyewe au ibada ya umra. Lazima upitie pale, kwa sababu usipopita pale kuna ahkamu nyingine nyingi ambazo huenda zikakulazimisha uchinje fidia baada ya hapo. Lakini tuzungumzie ni wapi hapa miqati na vipi Mtume sallallahu alayhi wasallama amelizungumzia swali hili la miqati. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, miqati hizo ni kwa watu wa pande hizo na kwa watakaozipitia miongoni mwa wale ambao wasiokuwa wakazi wake wanaokusudia hija au umra. Ina maana kila watu amewawekea miqati yao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama sisi ahlu Oman, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuwekea miqati mbili, kama natoka Omani au tunatoka Madina. Ama tuko tunatokea Omani kuelekea Makka moja kwa moja, kuna Qarn al-Manazil ambayo inakuwa ni mbali na Makka al-Mukarrama kwa kilomita 75. Ama ukiwa unatokea Madina, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga safari hiyo ya kutoka Madina kwenda wapi? Na ndiyo Hijjatul Wadaa alipotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na kundi kubwa la msafara wa masahaba zake pamoja na sahaba zake, akatoka Madina Munawwara akielekea Makka al-Mukarrama, akapitia Dhul Hulaifa ambayo ina umbali wa kilomita 450 kwendea Makka. Kwa hiyo unapofika pale miqati, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna baadhi ya ibada ambazo Muislam anatakiwa azifanye katika miqati hiyo, na kuna baadhi ya mambo ambayo hapaswi Muislam kuipita bila kufanya hizo ibada. Nimesema kwamba kuna baadhi ya ibada na mambo ambayo Muislam anatakiwa ayafanye anapofika katika miqati. Na kwanza kabisa Muislam lazima tukumbushane namna ya kuhirimia. Inapendeza kabisa mtu kabla ya kuhirimia, na kuna baadhi ya mambo hapa ambayo nitakayataja ilitakiwa Muislam ayafanye na yeye bado yupo nyumbani hajaondoka. Kwa mfano, kuondoa msokotano wa nywele, yani mtu anatakiwa hata kama mwanamke labda asuke kinamna fulani hivi ambavyo labda itamwacha akae na msuko huo mpaka atekeleze ibada ya umra angalau. Na kama kuna nywele ambazo zimesokotana zimeingiana, hata kama ni ndevu shekhe zimesokotana, vile vile Muislamu atakiwa azichane aziweke sawa sawa kwa namna ambayo itamwacha baadaye asije kupata tabu na kunyonyoa nywele bila na akaingia katika masala mengine ya fidia na hakadha. Kwa hiyo jambo la kwanza, inapendelea au inapendelewa alhaj kabla kuingia katika ihramu yake, kwanza aondoe msokotano wa nywele. Jambo la pili, anyoe nywele zake za siri. Ndio maana nasema kuna baadhi ya mambo yanatakiwa Muislam kabla hujafunga safari yako ya kwenda haji uyafanya nyumbani, kama kunyoa nywele za siri na vile vile kukata kucha unaweza kufanya nyumbani, na kunyoa nywele za kwapa unaweza kukata kuzinyoa nyumbani. Kwa hivyo lazima Muislam kwanza, kama wanavyosema, afanye full service ya mwili wake ili aanze kufunga safari yake ya Alhajj. Alafu kwa wanaume anatakiwa apunguze sharubu na sio ndevu. Ni vibaya ndugu zangu Waislamu kuacha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufuga ndevu. Na tunaona hapa kwamba inaashiriwa kwamba muumini anayekwenda kuhiji na anafanana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo anapunguza sharubu zake ziwe ndogo na aachilie ndevu, au kama wanavyosema vijana mzuzu au wachi kidogo uonekane. Na kwa vile vile namba 6, kuondoa manukato. Kama katika mwili wako kuna manukato au mafuta uzuri, kwanza aondoe kama yule atakuwa hajafanya hayo. Jambo la saba na muhimu ndugu zangu Waislamu, katika swala zima la kujiandaa kabla hujaingia katika harimia, inapendelea kwamba alhaj akoge anapofika pale miqati, kwa sababu taban miqati pale, ili nikupe ile picha, ni sehemu ya kuna msikiti na kuna vyoo vingi sana, mabafu tele ya kuwatosha mahujaji wengi wa kuweza kutekeleza ibada ya kukoga na kutawadha bila tabu yote, bila msongamano wala bila kuwa na zahma za aina yote. Kwa hiyo inapendelewa kwamba almuhrim anapofika miqati Baada ya kuwa basi lao limewasimamisha hapo, kwa sababu ya kwanza ibada ya umra au ibada ya hajj, kama atakayekuwa anafanya ibada ya tamattu, inapendelewa akoge. Baada ya kukoga atawadhe udhu wa sala kabla ya kuhirimia. Tena hapa kuna jambo moja muhimu sana linahusu kina mama na kina dada. Hata kama mwanamke atakuwa katika hali ya hedhi, kwa lugha nyingine akawa katika siku zake za hedhi, kwa lugha nyingine au akawa katika hali ya nifasi, hata huyo anatakiwa vile vile akoge na atawadhe, kisha avae nguo nyingine. Taban mtu anakuwa umetoka mbali safari, kama wanaosafiri kwa basi wametoka mbali, wamechoka, huwa labda hata harufu ya miili yao imeshakuwa imebadilika kwa sababu ya machofu ya safari. Kwa hivyo lazima hata aliyekuwa katika hali ya hedhi au nifasi au 40 anatakiwa vile vile akoge na avae nguo nyingine za kuingia katika ibada ya haji. Lakini huyu aliyekuwa katika hali ya hedhi au nifasi atapokoga na akatawadha, hatakiwi asali, kwa sababu yeye hatakiwi akaingia katika ibada ya sala, la, anatakiwa basi akoge afu ndio ataingia katika ibada ya al-hajj au al-umra. Mwanaume vile vile anatakiwa avue nguo zilizoshonwa. Mwanaume anatakiwa avue nguo zilizoshonwa. Hapa tunapozungumzia nguo zilizoshonwa, ndugu zangu Waislamu, ni almuhit walmakhit. Almakhit ni nguo iliyoshonwa kwa cherehani au kwa sindano. Walmuhit ni ile iliyoshonwa na ikawa inazunguruka kiungo cha mwili, kama ni yani imeshonwa inazunguka mwili mzima, au imeshonwa inazunguka mkono mzima, imeshonwa namna hii au inazunguka kanzu, inazunguka kama suruali, inazunguka mapaja na miguu. Hizo ndiyo nguo ambazo zimekatazwa mwanaume kuzivaa. Ama mwanamke anavaa nguo iliyokuwa yenye stara, fadhfadhi, pana, isiyombana, isiyoonyesha viungo vya mwili wake, isiyovutia, bali iliyokuwa imemstiri stara ya Kiislam. Lakini anakatazwa kabisa kuvaa glavu na kuvaa niqabu usoni. Mwanaume kwa hiyo avae kama nilivyovaa hivi, atavaa kikoi cha chini kama hiki, atavaa shuka ya juu. Tena hatakiwi akaacha bega lake la kulia mpaka atapoambiwa kwamba hapa ndiyo paku, au kama anajua hapa ndipo paku, acha bega la kulia wazi. Utaona watu wengi sana wanaacha mabega yao wazi, kila ukiwakuta kwenye Safa wal Marwa mabega wazi, ukienda sijui Muzdalifa mabega wazi. Ibada hii ya kuacha bega wazi wakati wake ni upi? Hilo tutalijua insha Allah taala. Kwa hiyo mwanaume asivae nguo zilizoshonwa, na atavaa shuka hii ya juu, na atavaa kikoi cha chini, na atavaa atafunika mabega kwanza, muhimu, atafunika mabega, alafu atavaa viatu na vya ndara, kama tunavyosema viatu vya kanzu. Ama kuhusu masala ya viatu, viatu ni viatu vyovyote vya kanzu, sio viatu vya kuingia, sio mabuti ya kuingia kabisa, itakuwa umeingia katika masala ya almuhit wal makhit. Kwa hiyo ni viatu vya kanzu au ndara itakuwa ni vizuri zaidi katika swala hili la vazi la kuhusu mwanaume. Ama mwanamke, nimezungumzia vizuri masharti ya nguo ya mwanamke wa Kiislamu ambaye anatakiwa ayavae, na insha Allah taala tutaendelea katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo. Na kaa hapo hapo, tegea masikio yako ewe alhaj, ewe ambaye unayetaka kuleta hija yako kama ilivyotakiwa. Kaa hapo hapo, tegea masikio yako, baki na channel yako, channel ya Istiqama.
أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا